Kaunti ya Isiolo imezindua mpango wa kupambana na ugaidi katika kaunti hiyo. Kaunti hiyo imezindua mpango huo kufuatia visa vingi vya vijana kuripotiwa kutoweka na kisha kujiunga na makundi ya kigaidi nchini Somalia na Syria.
Na kaunti hiyo ndiyo ya kwanza kwa mpango wa kupambana na ugaidi katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Tayari kaunti za Mombasa, Kwale, Kilifi na Lamu zina mipango yao ambayo inaenda sambamba na mpango wa taifa uliozinduliwa miaka miwili iliyopita. Mpango huo umezinduliwa kwa ushirikiano na Marekani.
Kabila ya Samburu, lakini ni kazi ya ujangili, na ninashukuru ya kwamba mara nyingi.
The government security councils have gone back to the drawing board to study the terrorist techniques and has been able to design appropriate countermeasures to contain these challenges. By one, partnering with and giving confidence to Kenya returnees and radicalized youths in a strategy termed Clean Skins who execute terror-related activities.
I am particularly impressed with the innovation demonstrated in the Isiolo County Action Plan, where you built on the 9 pillars that have already been in the national strategy to add in 3 additional pillars that you have determined are the right approach to incorporate a closer relationship between the county and the national governments, coordination, the access to justice, and the role of women.